Wakati nakuwa nimekuwa nikisikia neno fursa, fursa. Naomba ninywe kahawa kidogo. Pengine fursa hii ni kahawa, au pengine kahawa hii ni fursa kwa watu wengine, sijui. Unaweza ukawa na fursa na usijue kama unayo. Fursa inajengwa na jinsi ambavyo umetengeneza malengo yako, lakini fursa inatengenezwa na watu ulionao karibu. Zaidi, fursa inatengenezwa na uwezo wako wa kuiona katika mazingira ulionayo. Popote pale ulipo kuna tatizo, na fursa ni matokeo ya matatizo ambayo yapo kwenye jamii. Sasa watu wengi huwa hatuzioni fursa kwa sababu hatuyaoni matatizo ambayo yanatuzunguka. Na kushindwa kuziona fursa ambako kumetokana na kutokuona matatizo kunatokana na sisi kuchagua tuone kitu gani kwenye mazingira yetu. Tunatamani kuyaona mafanikio tu bila kujua kwamba mafanikio ni matokeo ya matatizo ambayo yametuzunguka. Kuna hadithi mbalimbali za watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kutokana na wao kuziona fursa katika mazingira ambayo wengine hawakuziona. Kuna hadithi ambayo amewahi kuisema, nakumbuka Dr. Myles Munroe katika masimulizi na mafundisho yake, ya watu wawili ambao walikwenda nchini India. Kwa wale motivational speaker na nini, nadhani wanaelewa hii kitu. Ni moja ya mifano ambayo imezungumzwa sana. Wao walikuwa ni wanafunzi, wakamaliza, ikawa ni kipindi cha vacation, wakaamua kwenda Afrika, no, wakaamua kwenda India kwa maana ya kwenda kujifunza maisha ya watu wengine. Walipofika kule, kama tunavyojua India ni moja ya nchi ambayo ina watu wengi sana. Kwa hiyo kutokana na ule umaskini ambao waliokuta kwenye nchi ya India, kila mmoja aliangalia maisha yale katika mitazamo tofauti. Walikuta watu wengi wako peku, hawana viatu. Sasa walikuwa wawili, mmoja akaiona ile kama nafasi, akamwambia mwenzie, bwana, hii ni nafasi ya kuweza kutengeneza pesa. Lakini mwenzake kwa kuamini umaskini wa mazingira yale akamwambia, wewe utaleta viatu kuna atanunua? Yeye akasema hapana, tunaweza kutengeneza mazingira ambayo viatu vitakuja, watu watavaa tu, wasema potezaji wa muda. Walipomaliza kipindi chao wakarudi nyumbani Marekani, lakini baada ya kumaliza shule mmoja aliamua kwenda India kwa kupeleka viatu. Alikwenda kwenye kampuni akatengeneza viatu vya gharama nafuu, akavibeba, akarudi navyo India kwa lengo la kwenda kuviuza. Havikukawia. Kitendo cha kufikisha viatu kwa gharama ile, kwa sababu watu walikuwa wanahitaji viatu na gharama haikuwa kubwa, viatu vingi viliuzwa kwa wakati mmoja. Akaiona is a marketplace, akagundua kabisa kwamba kuna soko kubwa. Kwa hiyo akarudi kwenda kutengeneza viatu vingine akavipeleka India. Lakini mwenzie hakumuelewa mpaka alipoona kwamba mtu anapata utajiri kutokana na kuuza viatu. Akamuuliza, unafanikiwaje? Akamwambia, pale ambako uliona watu hawawezi kuvaa viatu ndiko ambako nimepeleka viatu na watu wamevinunua kwa bei ambayo inaendana na mazingira yao. Lakini kwa sababu nimeuza viatu vingi na kuna watu wengi, maana yake kulikuwa kuna soko kubwa la kuuza viatu. Kwa hapo ulipo kuna tatizo ambalo jamii inalipitia. Unawezaje kuwa sehemu ya kutafuta au kutengeneza ruksa au fursa kutokana na tatizo ambalo watu wanalipitia? Umeweza kutathmini na kugundua matatizo gani ili uweze kujua wewe utakuwa sehemu gani ya msaada huo? Lakini wakati wa kutatua tatizo, usifikirie ni kiasi gani utakipata. Usifikirie matokeo. Jenga utamaduni wa kutengeneza kwanza kwa lengo la kuwasaidia wengine. Tengeneza impact kwao, halafu wao waone kwamba una mchango wa kuweza kuwasaidia. Matokeo yake utakipata kitu ambacho pengine hakikuwa sehemu ya lengo lako. Kama haumekosa fursa kabisa, tengeneza ya kwako. Lakini hakikisha unaangalia tatizo ili uweze kutengeneza fursa. Kwangu mimi kuzungumza na wewe ni fursa, kwa sababu naamini pengine kuna kitu ambacho ungetamani ukisikie kutoka kwangu. Na hilo ndo ambalo nalifanya, haijalishi ni kwa kiasi gani inaweza kanifikisha mahali ambako nakwenda. Karibu sana Kahawa, tujadili fursa mbalimbali kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia. Karibu sana Kahawa.